Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kwa niaba ya wananchi swali namba 30 liweze kupatiwa majibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa John John Mnyika, mbunge wa Kibamba, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Mwenyekiti, majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi yaliyoainishwa katika ibara ya Katiba ibara 74(6) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kusimamia uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani na kutekeleza majukumu mengine yoyote kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na Bunge. Jukumu la kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa si miongoni mwa majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa katiba, isipokuwa ni jukumu la waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa, mamlaka ya wilaya sura ya 287 na sheria ya serikali za mitaa mamlaka ya miji sura ya 288. Hivyo masharti ya ibara ya 74(6) kifungu kidogo e ya katiba hutumika tu pale ambapo kuna sheria iliyotungwa na Bunge inayoipatia Tume ya Taifa ya Uchaguzi majukumu mengine. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotangulia kueleza, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tume ya Taifa ya Uchaguzi haina mamlaka ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kutokana na msimamo huo wa kikatiba, uchaguzi wa serikali za mitaa hauwezi kutumia daftari la kudumu la wapiga kura kwa kuwa daftari hilo lipo chini ya usimamizi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa masharti ya kifungu cha 12 cha Sheria ya Uchaguzi sura ya 343. Kwa msingi huo, makubaliano yoyote yaliyowahi kufanyika kuhusu matumizi ya daftari la kudumu la wapiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa yanapaswa kuzingatia masharti ya kikatiba na sheria za nchi. C. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa unakuwa huru na haki, serikali imeandaa kanuni ya miongozo ya uchaguzi wa serikali za mitaa ya mwaka 2019 ambazo zimezingatia maoni yaliyotolewa na wadau mbalimbali wa uchaguzi vikiwemo vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu Tanzania pamoja na asasi za kiraia. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mnyika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi serikali imekwepa kujibu msingi wa swali, kwa sababu msingi wa swali langu ni kwamba ibara ya 74(6)(e) ya katiba imesema bunge linaweza kutunga sheria ya kuipa tume jukumu la kusimamia swala lingine lolote, na ibara hiyo ya katiba, pamoja na kuwa kwenye majukumu ya tume kulikuwa hakuna jukumu la kusimamia kura ya maoni ya mabadiliko ya katiba, sheria ikatungwa na bunge ya kura ya maoni.
Mheshimiwa Mnyika, uliza swali.
Sasa swali na najenga msingi wa swali kwa sababu amejibu tofauti kabisa. Ni kwa nini serikali imeogopa kuleta bungeni sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo ingeondoa mamlaka kwa waziri wa TAMISEMI, ingeweka daftari la kudumu kutumika na ingepeleka majukumu yote kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili uchaguzi usimamiwe na Tume ya Uchaguzi badala ya kusimamiwa na serikali yenyewe kwa maana ya TAMISEMI, waziri ambaye ni interested party ndio alazimike kutunga kanuni. Swali la pili, kwenye sehemu ya mwisho ya majibu amesema kwamba kanuni zimeandaliwa kushirikisha wadau. Bahati nzuri mimi nilikuwepo kwenye kikao kilichofanyika mwezi Aprili cha kujadili kanuni. Tumekaa kikao kama vyama, anasema vyama vimeshirikishwa. Tumekaa kikao Aprili hiyo hiyo tarehe 25 mwezi wa 4, waziri akatoa kanuni kwa siri zilizochapishwa, zimekuja kutolewa hadharani mwezi Agosti, na kanuni zile hazijazingatia maoni ya vyama, hazijazingatia maoni ya wadau, na tayari kanuni hizo zimeanza kutumika vibaya. Tunaona wakuu wa mikoa ambao ni viongozi wa kisiasa, wakuu wa wilaya, maafisa tarafa, sasa ndio wanapewa jukumu la kusimamia uchaguzi wakati ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Kutakuwa na uchaguzi wa huru na haki katika mazingira kama hayo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba nijibu maswali ya nyongeza Mheshimiwa John Mnyika mbunge wa Kibamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, majibu ya serikali ni sahihi kulingana na swali ambalo wameliuliza. Mheshimiwa mbunge, nikirejea swali lake anasema, je, ni kwa nini ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 na kifungu kidogo cha E isitumike ili kusimamia uchaguzi wa vitongoji na vijiji? Mheshimiwa Mwenyekiti, hii hoja anayosema swali la kwanza kwamba kwa nini serikali isilete mabadiliko ya katiba, Serikali inaweza kuleta mswada kubadilisha katiba, lakini pia mheshimiwa mbunge na nafasi hiyo na hajafanya hivyo mheshimiwa mwenyekiti. Kwa hiyo akileta mabadiliko hayo tungejadili, lakini kwa sasa tunazungumza uchaguzi wa serikali za mitaa as by now, kwa mujibu wa taratibu na kanuni na sheria iliyopo, utasimamiwa na waziri mwenye dhamana. Hakuna mabadiliko ya katiba ambayo yameshafanyika. Swali lake la pili, Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge anauliza kwamba kanuni hizi hazikuzingatia miongozo. Sio kweli. Na yeye mwenyewe bahati nzuri amethibitisha kwamba alihudhuria. Sasa mkiitwa kwenye kikao kujadili na kutoa maoni, sio lazima serikali ichukue kile kitu mnachokisema. Maoni yakitolewa, wataalamu wanakaa, wanaangalia katiba, sheria, miongozo mbalimbali na practice ya kawaida, alafu mnaamua. Kanuni hizi sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wala hazikumpa dhamana yoyote wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kwamba kusimamia uchaguzi. Kanuni mwongozo huu hapa. Na Mheshimiwa Mnyika, naibu katibu mkuu wa chama chake Chadema, alikuwepo siku Mheshimiwa Waziri anatangaza kanuni, amepewa kanuni za uchaguzi, amepewa mwongozo wa uchaguzi wa serikali za mitaa, amepewa mwongozo wa mpiga kura, na kanuni inasema pia asasi za kiraia na mtu yoyote yule anaweza akapewa hii akasoma na akaomba miongozo mbalimbali. Nimuombe Mheshimiwa Mnyika asiwe na hofu. Mheshimiwa Mnyika, uchaguzi huu utakuwa ni huru na haki, na kanuni imeeleza vizuri nani anapaswa kusimamia uchaguzi huu. Tujipange, tukutane kazini. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Mbowe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana tukaona mambo haya ni mepesi, mambo ya uchaguzi, lakini amani ya taifa hili itapotea ama itaathirika kama tukipuuza masuala ya uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, subsidiary legislation zozote zinazotungwa katika nchi leo lazima kwa njia moja au nyingine ziwe ratified na Bunge. Sheria ndogo ndogo tunazozitunga kabla hazijaanza kutumika, kimsingi zinastahili kuletwa kuwa ratified na Bunge. Vikao vya wadau vinavyokaa ni maoni, wala vikao vya wadau vinavyokaa kujadili subsidiary legislation ama legislation yoyote haviwezi kuwa mbadala wa Bunge. Kamati ya sheria ndogo ndogo, Mheshimiwa
Swali. Hatutaki hotuba.
Mwenyekiti, kamati ya sheria ndogo ndogo ya Bunge haijawahi kuona kabisa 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 au kupitia na kuzithibitisha ama kuziaccept ama kutoa maoni kanuni hizi zilizotungwa na TAMISEMI.
Swali.
Nachouliza Mheshimiwa Waziri atueleze katika utamaduni huo ambako tayari kanuni zimeshaingizwa kazini, kamati ya sheria ndogo ndogo ya Bunge haikuzipitia kwa kisingizio kwamba wadau walizipitia ambao sio Bunge. Je, jambo hili ni sahihi?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe maelezo kidogo kuhusu swala ambalo ameliibua Mheshimiwa Mbowe. Amesema kwamba sheria ndogo ndogo zinapotungwa lazima kuletwa bungeni kabla ya kuanza kutumika. Hiyo kwa mujibu wa utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio sahihi. Na bahati nzuri mwenyekiti wa kamati ya bunge ya sheria ndogo yupo hapa, ataeleza. Sheria ndogo huwa zikishatayarishwa zinapelekwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya uchambuzi, yani vetting, na baada ya hapo mwanasheria mkuu wa serikali humrudishia waziri mhusika na waziri yule anazigazeti. Halafu baada ya hapo zinapelekwa kwenye kikao kinachofuata cha bunge kwenye kamati ya bunge ya sheria ndogo kwa ajili ya kuchambuliwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niongeze kusema, mtu anaweza kusema labda mchakato huo hautoi nafasi ya kuweza kuziangalia vizuri zile sheria ndogo. Kimsingi sheria ndogo zote, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinatungwa chini ya sheria mama, na ipo misingi ya kisheria inayoelekeza namna gani sheria ndogo zitungwe, na mmojawapo wa misingi hiyo ni kwamba isipingane kimsingi na sheria mama. Na inapotokea kuna changamoto moja au mbili, ile kamati ya Bunge kuhusu sheria ndogo hutoa maoni yake na maelekezo yake, na kama kuna changamoto yoyote inarekebishwa. Kwa hiyo hakuna tatizo kabisa katika eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mlata.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupigania afya yangu. Sasa hivi naendelea vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa kumekuwa na upotoshwaji mkubwa sana kwa watu wasioitakia mema nchi hii, wamekuwa wakiweka dosari ambazo hazipo kwenye swala hili la uchaguzi. Je, serikali imejipangaje kuwaelimisha zaidi Watanzania ukweli ambao wamekuwa wakifanya hivyo, na uchaguzi umekuwa ni huru, na ndio maana wapinzani ni wengi ndani ya bunge, madiwani, wenye viti na kadhalika. Mmejipangaje kuwaelimisha Watanzania hawa wanaopenda amani katika nchi yao? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Martha Mlata, mbunge wa Viti Maalum mkoa wa Singida kama ifuatavyo. Kwanza nampongeza na kumpa pole sana kwa kupata shida ya afya na Mungu amemjalia na aendelee kuimarika mbunge mwenzetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swali ni swali muhimu sana. Ni swali muhimu kwa sababu ni kweli kwamba hata swali la msingi la leo utaona kwamba ni swala ambalo limejaa tu hofu bila sababu yote ile. Kwa sababu kanuni hizi, uchaguzi wa serikali ya mtaa si kwamba unaanza kufanyika kwa mara ya kwanza Tanzania leo mwaka huu. Ni uchaguzi ambao tumefanya awamu kadhaa huko nyuma. Na bahati nzuri mwenyekiti naye simama hapa pia mimi nimekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kupitia Chadema, chama cha upinzani. Kama ingekuwa uchaguzi sio huru, mimi mwenyewe nisingekuwa mwaka 2014 kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa pale Kivule. Nilishinda uchaguzi na nikawa mwenyekiti wa mtaa kupitia chama chao. Lakini ya pili, uchaguzi wa nchini huru nilikuwa mbunge kupitia Chadema. Nilishinda kwa kanuni hizi hizi na katiba hii hii iliyopo. Na leo nisoma mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti kama mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Hii yenyewe pia inaonyesha kwamba uchaguzi wa Tanzania ni huru. Nirudi kwenye serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchakato wa uchaguzi huu kanuni zimeandaliwa na wadau waliitwa wakatoa maoni yao. Tukachakata na wataalamu wakashauri, kanuni hii hapa imeshatolewa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi ameshatoa nakala hizi kwa kuwa mikoa wote na vyama vya siasa wanazo hizi kanuni. Hakuna mtu ambaye amekuja mbele ya Watanzania akakosoa kifungu chochote kwenye kanuni kwamba kimekinzana na katiba, kina mapungufu. Wamepokea, wameridhia, tunaendelea na mchakato. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeenda mbali zaidi, tumetoa mwongozo kwa wapiga kura. Hapa inaeleza nani ana sifa za kugombea, mchakato ndani ya chama, namna mbalimbali za michakato na usimamizi, na imetaja nani anapaswa kusimamia uchaguzi, na imewakataa mpaka watendaji wa kata katika kanuni hiyo ukisoma vizuri. Kwa hiyo mimi nitashangaa sana watu ambao wanakuja hapa wana hofu ya kuwa mikoa, wana hofu ya makatibu tarafa, wana hofu ya watendaji na watumishi wa serikali, lakini kanuni imeeleza ni nani ambaye anapaswa kusimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitabu cha tatu ambacho kimetolewa ni mwongozo kwa mpiga kura, na kanuni imeeleza kama mtu yeyote asasi za kiraia anataka kutoa elimu ya uraia, kuchunguza ndani na nje, kanuni imetoa mwongozo, kuna utaratibu wa kufanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme kwamba serikali imejipanga vizuri sana kuendesha uchaguzi wa serikali za mitaa na utasimamiwa na waziri mwenye dhamana, na Watanzania wapo tayari sana kufanya uchaguzi wa huru na haki, wapate viongozi wao, wazingatie maelekezo ya serikali ili tupate viongozi ambao tutawakilisha. Wananchi wasio na hofu, uchaguzi utasimamiwa na vyombo vipo, na kama kuna mtu yote ambaye ana jambo lolote ambalo anadhani kwamba anataka maelezo, ofisi ya Rais TAMISEMI ipo wazi, tunawakaribisha tupate maoni, tujadiliane kwa maana ya kuboresha.